Uhali gani mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, karibu sana kwenye Msasa Updates. Tukupe taarifa mbalimbali ambazo zinajili kutoka kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali. Of course mezani tuna taarifa kuhusiana na Maulid Kitenge. Huyu ni mtangazaji na amejizolea umaarufu kutokana na vipindi mbalimbali vya michezo. Kabla sija kupata taarifa hii, naomba nikujuze kwamba jukumu lako ni moja tu, subscribe channel yetu, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko kote tunakuwekea taarifa saa 24. Tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Tafadhali tembelea pia, kuna mengi kwa ajili yako, lakini subscribe. Basi karibu nikujuze taarifa ambayo tunayo hapa mezani, na hii inamhusu mtangazaji huyu Maulid Kitenge kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Sasa ni hivi, tunafahamu kwamba Maulid Kitenge amewahi kufanya kazi kwenye vituo mbalimbali vya TV pamoja na radio kama mtangazaji wa vipindi vya michezo, ambapo alianzia pale katika kituo cha ITV, IPP Media, kwa maana hiyo ina vituo vyake ambavyo ni Radio 1 pamoja na ITV. So alifanya pale kwa kipindi cha miaka mingi tu, baadaye akaenda kituo cha EFM na akafanya kazi pale. Mwaka 2019 akaondoka akaelekea Wasafi FM. Tunafahamu mtangazaji ni kama biashara tu nyingine. Mtangazaji anapopata dau kubwa anaenda sehemu ambapo dau limepanda na anafanya kazi kule. Kwa hiyo alienda Wasafi akafanya kazi kutoka mwaka huu wa 2019 na baadaye tumekuja kusikia mwaka huu amerejea tena EFM. Wiki jana tu ameweza kutangaza kwamba kwa sasa rasmi amerejea kwenye kituo cha EFM na anapatikana pale sasa hivi. Vipindi vya michezo ndipo anavifanyia pale kwa sasa hivi, na tumeshaona amepata mapokezi makubwa sana pale na kazi inaendelea pale. Sasa watu wakawa wanajiuliza bwana, inakuwaje bwana Maulid Kitenge kaondoka? Yeye mwenyewe amefunguka na kusema kwamba sababu zilizomuondoa kwenye kituo cha Wasafi ni masuala tu ya kibiashara. Ameona huku dau limepanda, basi akaona sio vibaya pia akaondoka, na ameweka wazi kabisa kwamba aliweza kusaini mkataba wa miaka miwili kufanya kazi na Wasafi. Kwa hiyo ameona bwana mambo sio mambo, hebu nikajaribu tena EFM. Kwa hiyo amerejea kule na sasa hivi anatangaza vipindi pale EFM. Sasa kuna taarifa nyingine kuhusiana na akaunti zake za mitandao ya kijamii. Ile siku tu ambayo aliagwa na Wasafi, lakini pia ikaanza fununu kwamba anarejea EFM, ghafla mitandao yake ilikuwa haionekani. Yaani ukipita kwenye Instagram ukisearch Maulid Kitenge haumuoni. Tunafahamu ana akaunti mbili ambazo ni kubwa sana, ambao ni Maulid Kitenge na Kitenge Maulid, ambazo zote ziko kwenye mtandao wa Instagram. So watu wametafuta sana Maulid Kitenge, Maulid Kitenge, na ana wafuasi wengi sana. Katika akaunti zote zina wafuasi zaidi ya milioni 1. Na kwa mjibu wake amesema kiukweli imempa hasara kubwa sana, kwa sababu mitandao yake ya kijamii anatumia kwa ajili ya kufanya biashara zake mbalimbali za kutangazia watu. Tunafahamu Maulid Kitenge ni balozi wa makampuni mbalimbali ya kibiashara. Kwa hiyo anawatangazia kazi zao na kwa sehemu kubwa anatumia mitandao yake ya kijamii, lakini pia ana online TV yake. Kwa hiyo kule kote kunatumika kwa ajili ya kuweza kujitangaza kwenye kazi zake. Kwa hiyo mitandao yake hiyo huwa anatumia kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo sasa haionekani, kwa maana hiyo imedukuliwa na kunako mitandaoni huko. Tunafahamu kwamba huwa kuna uwezekano wa watu kudukua akaunti za watu mbalimbali kwenye mitandao. Kwa hiyo akaunti pia ya Maulid Kitenge ni miongoni mwa akaunti ambazo zimedukuliwa na haionekani. Kwa hiyo Maulid Kitenge analalamika kwamba hajatendewa haki kwa sababu wamemchukulia akaunti zake za Instagram. Umeona Maulid Kitenge anasema baada ya kuanza tu mchakato wa kurudi EFM pamoja na TVE, akaunti zake za Instagram zilidukuliwa. Anasema hajui ni nani amefanya kitendo hicho, anasikia watu wengi wakihisi watu, lakini yeye hajui ni nani amefanya hivyo. Kwa hiyo amesisitiza kwamba akaunti hizo ni sehemu ambayo anapatia riziki, hivyo mtu alizichukua hajamtendea haki. Amesema anaendelea na mchakato wa kupambana, pengine aweze kufanya utaratibu wa kurudisha. Kwa hiyo ni mchakato ambao sio wa kawaida, lazima uchukue muda upambane kujua namna gani utaweza kurejesha akaunti yako, kwa sababu watu wamedukua, ama kwa lugha ya Kiingereza watu wanasema watu wamehack. Kwa hiyo sasa huu mchakato mpaka kukamilisha huwa si jambo dogo, lazima utumike muda, na kule ndiko sehemu pia ambayo anapatia riziki yake nyingine mbali na mshahara ambao analipa sehemu ambayo anafanyia kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemrudisha nyuma Maulid Kitenge, na sasa anapambana kwa namna moja ama nyingine kuona kama zitarejea ama vipi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu hasa ya tunasema akaunti zake ambazo zinampa pesa pia zimeweza kupotea ama hazionekani, zimedukuliwa. Kwa hiyo wacha tusubiri na sisi tutakupasha habari zaidi kama atazipata, itakuwaje, mchakato mzima amewezekana na nini.
Ndivyo hivyo tutakavyokujuza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea. Basi kaa na sisi, subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na chochote. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram ni Msasa Online. Huko ni kwa ajili ya kukupa wewe habari saa 24. Asante sana kwa kutazama, endelea kuwa nasi.